الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na mada nyingine ambayo vile vile ni muhimu sana kabisa. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza kuhusu maana au taarif au definition ya maana ya talaqa kilugha, na vile vile tutaangalia kidogo upande wa kisheria, nini maana ya talaqa. Ndugu zangu Waislamu, tukitumia neno at-talaq katika lugha hii ni masdar, ndiyo chanzo katika lugha au chimbuko, na asli ya neno hili ni talaqa kwa kutia shadda lam bitashdid, talaqa yutalliqu talaq. Unaweza kutumia talaq au tatliq, yani kuacha. Na yuradu bihi, kilichokusudiwa maana yake kilugha ni halul qaid, ni kufungua kilichofungwa. Baada ya kwamba umekifunga sasa una kifungua. Ikiwa umefunga kamba pahali, umefunga kamba mnyama, sasa unaifungua ile kamba, inaitwa wanaita halul qaid. Anakuwa tena kifungo hakipo tena, yuko huru sasa. Na ni sawa ikiwa hicho kifungo kilichofungwa kikadhibitiwa ni hisia cha kihisi. Kwa mfano qaid al-asir, umemfunga mtekwa aliotekwa katika vita ukamdhibiti, wanaita qaid al-asir. Au unaweza hata ukatumia ki maana tu, kwa mfano ka qaidi zaujia, ufungaji wa mke, yani ukisha kumwoa basi ni kama umemfunga yule mwanamke. Kwa hivyo utakapomwacha wanaita talaq, halul qaid, kile kifungo umeshakifungua. Hivyo ndivyo Waarabu wanavyotumia kwa kusema kwamba izalatul isma allati tarbitu zawja bizawjiha, kwamba umeondoa mahusiano ambayo yalikuwa yakifungamana au yalikuwa yenye kufungamana baina mke na mume. Hivyo ndio maana kilugha kwa fupi. Ama kisheria wanaita kwamba ni halu ribati azawjiyati as-sahihati fi al-hal au al-maal, yani manake ni kuondosha, kuhalalisha sasa mafungamano yaliyokuwepo ya ndoa ya kisahihi, ikiwa sahivi au siku za usoni. Kwa ibara au kwa ibara nyingine unaweza kusema sarahatun ni kumwacha, au dalala tasduru na zawji, au ni maonesho ambayo yanatoka upande wa mume, au vile vile min alqadhi, hata qadhi vile vile, bina ala talabi zawja, kwa kufuata maagizo aliyotoa mke kwamba aachwe, basi qadhi vile vile ana nafasi hiyo. Kwa hiyo tukisema kwamba fil hal, kwamba ndoa imeshamalizika wakati wa sasa, atakapomwacha talaka albain, talaka tatu zote kwa mpigo au zikawa zishamaliza, basi tazulu bimujarrad an-nutq bisighatihi, mujarrad alivyotamka neno hilo kwamba nimemwacha talaka tatu, basi isma ya kwamba ni mkewe haipo tena.
Ama akisema kwamba nimekuacha siku za usoni, hii au ina maana kwamba almaal kama tulivyosema katika definition hii, ina maana talaka raj'i, kwamba namuacha talaka moja. Hii kwa mujibu bado yupo katika eda tayari. Fa idha intahat, eda itakapomalizika basi ishaondoka, ikiwa hakukumrejea tena anakuwa si mke tena. Lakini ikiwa atamrejea ndani ya eda yake, basi atakuwa bado ni mkewe. Na hii ina maana kwamba talaka anapoitoa talaka moja au mbili, basi ishakuwa kwamba yeye ana almaal, bado siku za usoni yupo naye bado, ikiwa atamrejea katika siku eda yake. Ama ikiwa hatamrejea, basi atakuwa ishaondoka ile mafungamano ya ndoa, kama tutakavyoelezea insha Allah kwa urefu kuhusu talaka inavyokuwa. Wallahu a'lamu wa ahkam.